Sasa hivi tutaangalia igizo fupi. Nakaribisha wale nilioandaa. Karibuni.
Nani kama mimi? Nani kama mimi? Naomba asimame. Mbele yenu nimefika, jina langu Karatasi. Asiyejua karatasi aseme. Karatasi najieleza mbele yenu, najieleza. Sifa zangu kemikemi, asiyejua aseme. Nathubutu kusema nani kama mimi? Nani kama mimi asimame athubutu. Ofisini ni karatasi, vyuoni ni karatasi, primary ni karatasi, sekondari ni karatasi. Nani kama mimi?
Nimekusikia Karatasi, sifa zako umezitaja, lakini ngoja nikuulize swali. Nani kama mimi? Jina langu nalijua, naitwa Kalamu. Kazi zangu kila sehemu zimeenea. Ukienda maofisini natumika, wananitegemea. Ona watu walivyokaa, wameshikilia kalamu tayari kunitumia. Nenda maabara utakuta madaktari kuandika ripoti, wananitumia kalamu. Twende mashuleni unanikuta natumika, shule za msingi kote natumika mimi, sekondari wananitegemea mimi. Twende advance utanikuta kalamu natumika, hata vyuo vikuu natumika penyewe. Angalia walimu walivyokaa wametulia, wananitegemea kalamu ili kufanya kazi zao. Hakika mimi ndiye mwamba, Kalamu jina langu. Ni nani kama mimi? Hakuna mwingine. Ubora wangu Tanzania wanaujua. Rais Samia ananitumia kalamu kusaini mikataba mbalimbali. Mimi ndiye Kalamu, jina langu naitwa Kalamu, hakuna kama mimi.
Kalamu na karatasi, kalamu na karatasi,
Kuna tambo na tamba nini? Kuna tambo na tamba nini? Nitoe karatasi nione kama utaandika wapi.
kalamu na karatasi. Subirini niwaambie, mimi ndo kifuto, ninafuta kila kitu, ninaosha makosa yote. Mimi wewe kalamu huwezi, ukikosea mimi ndo ninakuja ninakufuta. Huwezi kufuta bila mimi. Na wewe karatasi ukichafuliwa mimi ndo nakufuta. Mashuleni, maofisini, kila sehemu wananitumia mimi kwa ajili ya kusafisha makosa yao. Hakuna kama mimi, nasema mimi ndo kalamu. Shule za awali, chekechea, English medium, shule zote, shule za msingi wananitumia mimi. Vyuoni, kila sehemu, hata wachungaji wananitumia mimi kwa ajili ya kusafisha makosa. Nyie ni nani hasa mpaka mjieleze, mpaka mjidai? Mimi ndo ufuto, nasema nasafisha kila kitu.
Nisipoandika utafuta nini?
We kalamu, we karatasi na we kifuto, nimesikia sana mnabishana, kwani mnabishania nini?
Nitafuta tu.
Sasa sikia niwaambie. Wewe kalamu unamhitaji karatasi ili uweze kuandika, na wewe karatasi unamhitaji kifuto ili aweze kufuta kile ulichokosea. Sasa nyie wote naambia nyie ni wa thamani, sitaki tena kusikia mabishano yenu. Nyie ni wa thamani na nyie ni wa muhimu, wote mfanye kazi kwa kupendana na kwa kushirikiana.
Tupendane, tushirikiane, tupendane, tushirikiane.
Amina. Nafikiri hata nikienda kukaa ujumbe umefika. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikienda kukaa ujumbe umefika. Asanteni sana wanangu, mmefanya vizuri. Mungu awabariki. Baadaye mnione niwapongeze. Mtoto akifanya vizuri kwa kawaida anatiwa moyo ili siku nyingine afanye vizuri zaidi, si ndio? Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nataka tuingie kwenye vizuizi vinavyotufanya tusitegemee nguvu ya Mungu na uwezeshaji wake. Kama tulivyoona igizo hili ambalo limepita, kitu ambacho kinafanya sisi tushindwe kumtegemea Mungu ni kiburi. Nafikiri mmeona Karatasi aliposimama, alikuwa anajivuna yeye, anajigamba yeye kwamba yeye ndiye bora, mwingine yoyote asimame amwambie kama ni bora kama yeye, si ndio? Ehe. Kwa hiyo maana yake nini? Karatasi alikuwa anajiona kwamba mimi ninaweza peke yangu bila msaada wa mtu mwingine. Ninampenda sana Roho Mtakatifu. Unajua Roho Mtakatifu angegawa vipawa na karama kwa mtu mmoja, hakuna mtu angemhitaji mwenzake. Kila mtu angefanya, kwa sababu si ana karama zote, ana vipawa vyote, angefanya yeye.
Kwenye karama hii anafanya, karama hii anafanya, maana vyote anavyo. Lakini Roho Mtakatifu naye hakutoa vyote kwa mtu mmoja. Ndio maana tunahitajiana ndani ya kanisa. Huyu anaweza hiki, huyu hawezi. Kwa mfano mimi hapa sio mwimbaji. Mimi ukinipa kuimba hapa nitaimba vile ninavyojua mimi. Lakini ukinipa nafasi nyingine naweza kujaribu kufanya. Lakini kuna mwingine ambaye ni mwimbaji tena kama kinanda. Yeye akisimama kuimba ni anaimba kweli kweli. Lakini naye ukimpa kingine naye hawezi. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huduma zetu zinahitajiana. Kifuto sio bora kuliko karatasi. Karatasi sio bora kuliko kalamu. Kalamu sio bora kuliko nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu vyote vinahitajiana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano tu ulio hai. Sisi wote hapa tuna notebook tunaandika. Hebu ukiweka hiyo kalamu chini unaandika na nini? Maana yake hiyo karatasi inahitaji nini? Kalamu. Ukikosea unafanyaje? Kama ukikosea kwa biki hapo, kwa sasa unakata. Lakini kuna kitu tunaita correction pen. Ile correction inafuta hata wino. Mungu atusaidie. Kama ni kazi nzuri ya kiofisi kule, unatakiwa ufute vizuri. Kwenye laptop kuna kitu kinafuta. Mungu atusaidie sana. Vifuto viko kila kona. Kufuta makosa. Mungu atusaidie. Kwa hiyo tunahitajiana. Tunahitajiana. Ile peji ya kwenye laptop huwezi kuiandika kama ukikosea, huwezi kuitoa tu hivyo, kuiprint hivyo. Lazima uifanyie marekebisho. Ukishafanyia marekebisho ikae vizuri, basi unatoa unapeleka sehemu husika unakotaka kupeleka. Si tunafanyaga mitihani hapa chuoni? Si ile mitihani mnaionaga? Kabla ya kuprintiwa inarekebishwa kwanza ndani ya kompyuta. Kwamba jamani, kila mahali pako sawa. Kama hapako sawa, panarekebishwa ndani ya kompyuta. Haleluya. Kwa hiyo kifuto, kalamu, penseli vinahitajiana. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi Mungu ametupa huduma mbalimbali. Siku hizi inashangaza. Unamkaribisha mwenzako kwenye huduma, anakuambia nitumie kwanza milioni 1 niachie watoto. Kweli tumeitiwa hizo? Tumeitiwa hizo? Sisi tumeambiwa tumepewa bure tutoe bure. Maana yake nenda fanya huduma. Watu wakibarikiwa wanakubariki. Lakini sio kuanza kudai hela kabla ya kwenda kufanya huduma. Hizo ni biashara kama biashara nyingine zinazofanyika. Lakini sisi watumishi wa Mungu hatutakiwi kwenda na mategemeo kwamba tunaenda kupewa kitu fulani. Fika fanya huduma, ukibarikiwa asante. Hujabarikiwa umejiandaa, unarudi kwako ulikotoka. Kuna wakati sisi tukawa tunafanya huduma za umisheni, tukawa tumeenda maeneo fulani mbali, tukaenda tukafanya huduma, gari inatumia mafuta na tunaenda kila siku kwa wiki nzima. Tukatumia gari, tukawa tunaenda kila siku, kila siku mpaka wiki ikaisha. Na ni mbali, ni mbali. Siku ya kumaliza tulipewa debe moja la mkaa. Tulipewa nini? Debe moja la mkaa. Hivi pale kama ni yule mtu anayetaka pesa, huo mkaa utaweka kwenye gari kwamba uwe mafuta? Eti si hauwezi. Umeona eh? Kwa hiyo unapokwenda kwenye huduma, nenda ukiwa umejipanga, nenda ukiwa umejiandaa. Usifike kule ukaanza kudai sijui pesa za nini, mke wangu kule nimeacha matatizo, sijui na mtoto anaumwa. Mwambie Mungu. Mwambie nani? Mwambie Mungu aliyekuita. Mwambie Mungu aliyekuweka kwenye huduma. Mwambie huyo Mungu ambaye amesema uende ukafanye hiyo huduma. Mwambie Mungu, mtoto anaumwa, naomba nyosha mkono wako umponye. Bwana Yesu asifiwe. Au Mungu, mtoto anaumwa, una uwezo wa kuponya, lakini Mungu unajua ameweka na madaktari. Mungu tupe neema, tufungulie mlango wa kifedha, mtoto.
Muone daktari. Mungu atusaidie sana, na Mungu anafanya kwa sababu yeye ni mwaminifu. Mungu hawezi kukutesa akutoe nyumbani kwako na kule nyumbani aanze kuwapiga. Hapana, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu ambacho kinafanya tusimtegemee Mungu, kizuizi kimoja kikubwa sana kwa sasa hivi ambacho kwa sasa kinatesa kanisa, kinatesa wahudumu, ni kiburi. Kujiona kwamba mimi ndio naweza, mimi ni mwimbaji, bila wao hawawezi. We subiri, si watanipigia tu simu, mi siendi leo, si watanipigia? Kwani nani ataimbisha pale? Watanipigia, nani atapiga vyombo pale? Si wanajifanya, waache waende. Hapana, fanya kwa moyo, tena kwa moyo wa unyenyekevu. Pale Mungu amekuweka, hesabu ni neema tu. Kwani Mungu akiamua kufanya hiyo sauti isiimbe vizuri, si anaweza? Yeye tu ndiye amekupa neema hiyo, unaweza kuimba. Lakini akiamua kuivuruga hiyo sauti, inavurugika tu vizuri na usiweze kusimama tena kuimba. Kwa hiyo fanya kwa moyo wa upendo, fanya ukijua unamtumikia Mungu, fanya ukijua ni huduma ambayo Mungu amekupatia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kizuizi kingine ni kwamba watu wengi wanajilinganisha na watu wengine. Yaani mtu anaangalia uwezo wangu mimi ni mdogo, mimi siwezi, lakini fulana anaweza. Hapana. Mungu kama amekwambia fanya kitu, amekuamini. Maana yako unaweza kufanya, kwa sababu sio wewe unayefanya peke yako. Wewe unatakiwa ukubali wito. Ukishakubali wito, umwambie Mungu unayetoa neema ya uwezesho, niwezeshe kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni idara makanisani, umechaguliwa kuwa kiongozi wa idara fulani, mwambie Mungu, asante kwa nafasi ambayo umenipatia, lakini Mungu, kama mimi siwezi, labda nina majukumu mengi, lakini naomba unipe neema, neema ya uwezesho, niweze kukutazama wewe peke yako, niweze kukuangalia wewe unayetoa nguvu, unayetoa uweza, unayetoa chochote tunachokihitaji kwenye huduma. Na Mungu ni mwaminifu, atakusaidia. Kuna watu wanatarajia kurudi manyumbani kwa ajili ya kwenda kufanya majukumu ya kihuduma. Usiogope, nenda ukiwa na nguvu za Mungu. Nenda ukiwa unamtazama aliyekuita kwenye huduma. Nenda kifua mbele ukisema ya kwamba sio, ninaposema kifua mbele sio kiburi, sio kwenda kwa kiburi. Yaani nenda kwa kujiamini, ukijua kwamba aliyeniweka anaweza kuniwezesha, aliyeniweka anaweza kunitia nguvu, aliyeniweka anaweza kunisaidia, aliyeniweka anaweza kutoa mahitaji yote ninayoyahitaji kwa ajili ya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumwangalie yeye ambaye ametuita, tumwangalie yeye, tusiweke matumaini yetu kwa wanadamu. Matumaini yetu tukiweka kwa wanadamu ni ya muda mfupi. Mwanadamu atakusaidia siku chache, lakini siku nyingine atasema nimechoka. Lakini Mungu hachoki, maana amekuita. Mungu hachoki, maana amekuweka. Asubuhi ya leo Mungu anataka kutuinua, anataka kututia nguvu, anataka kutupaka mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya majukumu aliyotupatia. Na anapotupaka yale mafuta hakuna mtu awezaye kuyaondoa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna anayeweza kuyaondoa. Mungu akisema ndio, imekuwa. Mungu akisema ndio, hakuna wa kupinga. Bwana Yesu asifiwe. Na inawezekana kabisa kwamba Mungu bado ana mipango mikubwa na wewe. Hapo uliko anakupitisha tu. Unaenda kupata majukumu makubwa kuliko unavyojifikiri. Unaenda kupata majukumu makubwa kuliko unavyodhani. Unaenda kupata majukumu makubwa ambayo yale majukumu makubwa unatakiwa uyainue macho yako kwa Bwana, umtazame aliyekupatia hayo majukumu. Ukimwangalia yeye atafanya kila kitu, na kila kitu kitaenda vizuri, na kila kitu kitakuwa cha baraka, na kile utakachokifanya kitakuwa kwa baraka hata kwa wale unaowatumikia. Kila mtu atapokea kwa moyo wa kupenda, kila mtu atapokea kwa moyo wa hiari, Kila mtu atapokea